Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu, Mola yase ba tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatilia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Leo tutajifunza Injili ya Mathayo sura ya 20. Injili ya Mathayo sura ya 20 ina mambo manne ya msingi. Ina mambo manne ya msingi. Tutaanza na jambo la kwanza kabisa ambalo liko limefichwa katika Injili hii. Mfano wa wafanyakazi katika shamba la mzabibu katika ufalme wa Yesu. Mfano wa wafanyakazi katika shamba la mzabibu katika ufalme wa Yesu. Ukumbuke, kabla sijasoma hapa nitasimulia kwa ufupi sana. Ufalme wa Yesu, Yesu aliufananisha kama wafanyakazi katika shamba la mizabibu la Bwana Mungu. Walipoitwa kufanya kazi, ajira ilikuwa ni ile ile. Aliyeanza asubuhi kabisa alipata mshahara ule ule. Aliyeanza saa 6 alipata mshahara ule ule. Aliyeanza saa 10 alipata mshahara ule ule. Na aliyeanza jioni kabisa alipata mshahara ule ule. Yesu akaanza kuwaelekeza, akatoa mfano, akasema wengi walilalamika walioanza asubuhi kwa sababu waliona walioanza jioni wamepewa mshahara ule ule. Ndipo wakaenda kwa Bwana wakamwambia, mbona unatulipa sawa sawa na huyu aliyeanza muda umechelewa? Akasema, mimi ndiye ninayepaswa nitoe. Chukua chako kwa sababu tulipatana upewe kiasi hiki. Swala la kumpa kulingana na wewe sio lako. Kwa hiyo Mungu hata sasa anakuita. Mungu anakuita. Haujachelewa. Kuna watu wamezaliwa katika imani, katika imani ya ufalme wa Yesu, wamezaliwa mababu na mababu. Lakini hata wewe ambaye bado ulikuwa unaabudu masanamu, unaabudu mizimu, umefungwa na fikra za kuzimu, Yesu anakuambia bado nafasi ipo na mshahara utapata ule ule. Kwa Mungu ni tofauti sana. Mungu ni tofauti sana na maisha ya kibinadamu na philosophy za hapa duniani. Mungu mshahara ni ule ule. Uanze jioni, uanze muda umechelewa, lakini anachoangalia ni mwisho wako. Tusome shuhuda, tusome Injili yenyewe ituthibitishie hiki. Mathayo 20 mstari wa kwanza hadi wa 16, nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa maana ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye nyumba aliyetoka alfajiri kwenda kwa ajili wakulima awapeleke katika shamba la mzabibu. Naye alipokwisha kupatana na wakulima kuwapa kutwa dinari, aliwapeleka katika shamba lake la mizabibu. Akatoka mnamo saa 3, akaona wengine wamesimama sokoni wasiokuwa na kazi. Na hao nao akawaambia, enendeni nanyi katika shamba langu la mizabibu, na iliyo haki nitawapa. Wakaenda. Akatoka tena mnamo saa 6 na saa 9 akafanya vile vile. Hata kama saa 11 akatoka akakuta wengine wamesimama, akawaambia, mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi? Wakamwambia, kwa sababu hakuna mtu aliyetuajiri.
Akawaambia, enendeni nanyi katika shamba la mizabibu. Kulipokuchwa, yule bwana wa shamba akamwambia msimamizi wake, waite wakulima walipe ujira wao, ukianzia wa mwisho hata wa kwanza. Na walipokuja wale wa saa 11 walipokea kila mtu dinari. Na wale wa kwanza walipokuja walizani kwamba watapokea zaidi ya hao pia, wakapokea kila mtu dinari. Basi wakiisha kuipokea wakamnung'unikia mwenye nyumba wakisema, hao wa mwisho wametenda kazi saa moja tu, nawe umewasawazisha na sisi tuliostahimili taabu na hali za mchana kutwa. Naye akamjibu mmoja wao akamwambia, rafiki, sikudhulumu, hukupatana nami kwa dinari? Chukua iliyo yako uende zako, napenda kumpa huyu wa mwisho sawa na wewe. Si halali yangu kutumia vilivyo vyangu kama nipendavyo? Au jicho lako limekuwa ovu kwa sababu mimi ya kuwa mwema? Vivyo hivyo wa mwisho watakuwa wa kwanza na wa kwanza watakuwa wa mwisho. Na hapo ndipo kwenye pointi. Kuna watu wamekata tamaa. Naongea pengine na mtu amekata tamaa, ametoa michango, ametoa sadaka za kutosha ambazo hizi ni za vitu, amefikia mahala hamuoni Mungu. Mungu anakuita na kuambia, kazana mtoto, kazana ndugu. Yule baba yetu anasema kazana, usiweze kuwa wa mwisho kwa sababu ulikuwa wa kwanza. Siri ya ufalme iko tofauti na ulimwengu. Kama nilivyotangulia, kwa Mungu wote utaanza asubuhi, utaanza alfajiri, utaanza jioni. Kama yule kijana aliyekuwa msalabani, aliyesulubiwa na Yesu, alikuwa jioni kabisa, jua limezama, lakini alipokea ushindi katika msalaba wa Yesu, yule wa mkono wa kulia. Kwa Mungu ndivyo ilivyo. Omba mwisho wako, omba mwisho wako uwe mwema. Siri ya pili, Yesu anena tena mara ya tatu kuhusu kifo chake na kufufuka kwake. Ukumbuke sura ya 12 Yesu alitabiri wakati Mafarisayo wameenda kumjaribu, wanaomba ishara, akawaambia kizazi cha nyoka mtapewa ishara, isipokuwa mtapewa ishara ya Yona, kuwa ndani ya siku tatu, kuwa ndani ya nyangumi, ndivyo mwana wa Mungu atakuwa ndani ya nchi siku tatu, na siku ya tatu atafufuka. Akaja tena Yesu Kristo safari ya pili akanena kuhusu kifo chake. Hapa ndipo wanafunzi walianza kusononeka. Akanena tena kwenye sura ya 16 wakasononeka. Lakini tena sura hii ya 20 Yesu ananena kuhusu kifo chake. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Mathayo sura ya 20 mstari wa 17 hadi 19 inasema, hata Yesu alipokuwa akipanda kwenda Yerusalemu, aliwachukua wale wanafunzi 12 faragani, na njiani akawaambia, angalieni, tunapanda kwenda Yerusalemu, na mwana wa Adamu atatiwa mikononi mwa wakuu wa makuhani na waandishi, nao watamhukumu afe. Kisha watampeleka kwa mataifa wapate kumdhihaki na kumpiga mijeredi na kumsulubisha, na siku ya tatu atafufuka. Yesu aliwaambia ili wasipate hofu, kwa sababu walikuwa wamemzoea. Akaanza kuwaandaa kwanza ili wasiwe na hofu yakija kutokea, maana ingekuja kutokea dharura bila kupata taarifa hizi, kungekuwa wangeumia sana.
Na pengine wangeona huyu Mungu wapi sasa? Huyu ni Mungu wapi? Kwa sababu alikuwa anawaambia mnatembea na Mungu. Aliwaandaa. Mungu sio mchoyo. Mungu anakuandaa hata sasa kwamba tubu, ubadilike, uweze kumwelekea yeye, ili siku itakapokuja parapanda ya mwisho kuwabagua kondoo, kuwabagua mbuzi na kuwaweka mkono wa kushoto mbuzi na kuwaweka mkono wa kulia kondoo, usipaniki na kusema kwamba sikujua, mbona hukuniambia? Na watu wengi katika ulimwengu huu, dunia hii tunaoishi nao kwa macho ya nyama, wakipata matatizo, na inawezekana ulikuwa unajua chanzo cha misheni, wengi wanapenda kulalamika, wanasema si ungetuambia, ungetuambia. Mungu anajidhihirisha kabla ya tukio. Hata leo anakwambia tubu, badilika. Wewe polisi unayependa kuchukua mkono wa kulia unakanyaga pesa ya rushwa, acha. Wewe nayeongea na mwalimu, labda mwalimu mkuu unayependa kula rushwa ili umsajili mtoto apate kuingia kusajiliwa, acha. Tenda haki. Huu muda sio wa kufanya zinaa, kufanya dhuluma. Yesu anatawala na anatawala. Utakipata utakachokipanda. Yesu ache abadiliki, yule yule. Utavuna ulichopanda. Utaiba 100,000 utapata hasara ya 1,000,000. Utazulumu 10,000 lakini utapata hasara ya 500,000. Utafanya unachokipata. Tatizo wanadamu tumefungwa fikra. Hata ukizulumu utakapopata hasara hauelewi, unaanza kujifariji, unasema kwamba ni mpango wa Mungu, kumbe ni mpango wako. Tenda haki, tenda haki. Mungu yuko malangoni na parapanda iko njiani. Miaka 1000 ni michache sana kwa Mungu, ni sawa na siku moja. Yesu yuko malangoni, anataka ubadilike, utembee naye kwa haki, kwa haki, kwa haki, kwa haki upate kutawala naye. Siri ya tatu, mama yake Yakobo na Yohane awaombea wanawe kwa Yesu Kristo waweze kurisi ufalme wa Yesu Kristo baada ya kifo chake Yesu. Unajua, huyu mama aliipata habari mapema sana kwamba Yesu Kristo ametabiri kifo chake. Lakini sasa nani atakuwa mkubwa wetu na nani atatawala katika ulimwengu tunaoishi? Wengi hawakumwelewa Yesu. Alikuja kuleta ufalme wa mbingu wa kiroho, kiroho, kiroho. Pengine naongea na mtu anielewi hata sasa. Yesu Kristo wakati anakuja, alikuja kwa ajili ya ulimwengu kiroho. Na hata sasa tulivyofunuliwa, watumishi wa Mungu anakuja kutawala miaka 1000 na mpaka sasa ameanza, anatawala kiroho. Hatakuja na maroketi na vifaru, atakuja kutawala roho. Nataka nikufunulie kitu kimoja, pengine unajua au umesahau. Ibilisi unamjua? Sura yake ya Ibilisi unajua? Ibilisi sura yake huijui. Ni huijui, lakini tumehubiriwa huko nyuma. Shetani ni mtawala wa dunia hii kabla ya Yesu kuja. Je, ulikuwa unamjua? Yule shetani alikuwa anatawala roho. Alitawala roho za watu hadi kwa wanyama. Simba kumla mnyama mwenzake, fisi kumla mnyama mwenzake. Ile ni roho iliyokuwa inatawala. Kwa hiyo Yesu kuja kwake alikuja akashughulikia roho. Roho. Na mpaka sasa yuko tayari, utakapomuita kwa roho na kweli atakuja kuingia ndani yake na atakaa mle. Ukumbuke jambo moja, mtu ni roho. Hili bodi lisikuchanganye, lisikuchanganye, bodi lisikuchanganye. Injini ndiyo gari, bodi la gari lisikuchanganye. Kuna watu wana maumbo mazuri lakini ndani hawana kitu. Sijui unanielewa? Utu umo ndani lakini mwili sio utu.
Lile ni bodi. Kwa hiyo Yesu yeye huwa anakaa ndani na ana operate wewe utende matendo yake. Huu mwili, hili kopo hili unaloliona, hili kopo, hili ni kopo. Mfano mwingine, nataka nikupe mfano mzuri kabisa. TV au runinga kwa maneno mengine, ukiona inacheza wimbo mzuri, sio yenyewe, bali yule aliyetunga wimbo. Na hauwezi ukaisifia TV imetunga wimbo mzuri, kama ukiisifia unaenda ukapimwe. Maana yake ni hivyo hivyo hata binadamu huyu, kunena kwangu mimi sio mimi, bali kilichoko ndani ndicho kinachonifanya niongee. Ukinisifia mimi unanionea, ni sawa na kuisifia TV inacheza wimbo wa Rose Muhando na kusema imeutunga vizuri, utakuwa umekosea sana. Na hapo natakuwa uangalie network yako, useti mind, ubongo ufanye kazi. Ndivyo alivyokuwa ananena Yesu Kristo, na alikuja kwa ajili ya ufalme. Ufalme unakaa ndani ya roho zetu, na mtu akipungukiwa ufalme anakuwa uchi katika ulimwengu wa roho, anakuwa anaweweseka, haelewi, hawezi kujua jambo jema na baya. Siri tutaisoma kwa ushuhuda. Hii siri ya tatu tupate kuelewa, maana nimesimulia kwa urefu sana, inawezekana ukawa kama nimekupoteza, lakini zaidi ya yote tupo kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu, watu wapate kuelewa. Kuna watu wengine wameshindwa kumwelewa Mungu, bado Mungu yuko kazini. Hata sasa Mungu anamtumia mtu yeyote na vyote. Alisema hivi, wasiponiimbia hawa watu hata mawe yatapiga kelele, maana yote ni mali yake. Mathayo 20 mstari wa 20 hadi 28, nitaisoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Ndipo mama yao wana wa Zebedayo akamwendea pamoja na wanawe, akamsujudia na kumwomba neno. Akamwambia, wataka nini? Akamwambia, agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika ufalme wako. Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba. Je, mwaweza kukinywea kikombe nitakachokinywea mimi? Unaona, wakamwambia twaweza. Na pengine walijibu tu kwa haraka haraka, hawakujua. Unaona, akawaambia hakika mtakinywea, maana neno ni Mungu. Akamwambia hakika mtakinywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto sina amri kuwapa, bali watapewa waliowekewa tayari na Baba yangu. Alitamka hivyo kwa sababu bado safari walikuwa hawajaifikisha. Na Yesu Kristo alikuwa ni mwana, lakini alikuwa ni Mungu katika neno. Kwa maana hiyo neno ndilo alisema litakalo kuweka ukae mkono wa kushoto, ukae mkono wa kulia, kwa sababu kila mtu atahukumiwa kwa maneno yake. Sijui unanielewa. Na wale 10 waliposikia walikasirika, wale ndugu wawili. Lakini Yesu akawaambia akasema, mwajua ya kuwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu, na wakubwa wao huwatumikisha, kama ilivyo sisi serikali zetu za kidunia. Wengi watawala wanawatumikisha watu, wanalipa kodi mpaka senti ya mwisho, lakini wananyanyasika sana. Na hakuna mfalme ambaye ameweza kutimiza ufalme kama jinsi ulivyo wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni kutumika kama baba anavyotumika katika familia yake. Baba yule bora mwema anachakalika ili familia ile mkate. Ndivyo ulivyo ufalme wa Mungu. Yesu anaendelea, lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu yeyote anayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu. Ndivyo ilivyo. Na mtu yeyote anayetaka kuwa wa kwanza kwenu na awe mtumwa wenu.
Kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Mungu Yesu Kristo alielekeza namna ya ufalme jinsi ulivyo. Unatakiwa uwabebe wenzako, ukubali wakati mwingine kutumika, kuumia, ili wale wapate furaha. Ufalme wa Mungu uko hivyo, na watu wengi ambao wako katika ufalme wa Mungu wako hivyo. Ukikuta mtu aendi vile, hicho ni kipimo cha kumjua huyu hayuko katika ufalme wa Mungu, yuko katika ufalme wa giza. Ukumbuke ufalme wa giza unapenda kuwabebesha watumwa mizigo, halafu na mfalme anakuwa kwenye kiti amebebwa na watu wanne mabega hivi kama machela. Ni tofauti katika ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu unatakiwa ubebe meza, wale watumwa wako uwabebe juu, wapitishe kwenye mto. Ni tofauti na ufalme wa giza. Mtu anakaa kwenye kiti kama unavyoniona hivi, watu wanne wanashikilia huko nguzo, wanambeba, anabembea namna hii. Lakini ufalme wa Mungu, wewe unapotaka kuwa kutumika, unatakiwa uwabebe watu juu, uwatwike, uwasaidie wapate kufurahia maisha ambao hawawezi hata kujua siri ya ufalme. Siri ya nne, Yesu aponya tena vipofu wawili. Kama tulivyosoma toka mwanzo, Yesu amefanya miujiza mingi mingi na mingine haikuandikwa. Hata Biblia imesema wazi kabisa, yangeandikwa yote isingetosha hii Biblia, ingejaa ulimwengu wote, lingekuwa butu la Biblia hilo mlima mzima. Lakini mengine yamefichwa. Shuhuda chache kama hizi. Yesu tena anaponya vipofu wawili. Mathayo 20 mstari wa 29 hadi 34, nitasoma kama ilivyoandikwa. Hata walipokuwa wakitoka Yeriko, mkutano mkubwa wakamfuata, na tazama, vipofu wawili wameketi kando ya njia, nao waliposikia ya kwamba Yesu anapita, walipaza sauti wakisema, uturehemu Bwana, mwana wa Daudi. Mkutano wakawakaripia wanyamaze, lakini wao wakazidi kupaza sauti wakisema, uturehemu Bwana, mwana wa Daudi. Yesu akasimama, akawaita, akasema, mnataka niwafanyie nini? Wakamwambia, Bwana, twataka macho yetu yafumbuliwe. Yesu akawahurumia, akawagusa macho yao, mara wakapata kuona, wakamfuata. Nini ishuhuda imewekwa? Kwa nini ushuhuda umewekwa? Na ameponya vipofu mara nyingi, lakini kwa nini umerudiwa tena ushuhuda wa kuponya vipofu? Sababu ipo moja tu. Anataka uone siri iliyopo, na siri iliyopo pale ni kwamba wale vipofu walipomuita uturehemu mwana wa Daudi, waliambiwa wanapiga kelele wanyamaze. Wakapaza tena sauti, uturehemu mwana wa Daudi, mara ya pili. Yesu akatazama nyuma, akawaponya. Ndivyo ilivyo hata sasa. Yesu anakwambia usichoke kumuita, muite mpaka hata wale waliopo katikati yake waseme unapiga kelele. Ukumbuke jambo moja, na hili ndilo msingi wa yote. Yesu aliitwa akamponye binti fulani, akapita barabarani akakutana na watu jamu, wana shida wengi sana, akawa anawagusa, anawagusa, anawagusa. Kuja kufika kwa yule binti ameshakufa, ameshakufa. Ndivyo ilivyo hata sasa. Unapopeleka mahitaji kwa Yesu, mnapeleka mabilions ya watu katika ulimwengu wa roho. Unakuta wengine wana shida, na humo barabarani anakutana na watu, anaanza kuwahudumia. Wewe umemuita nyumbani kwako, anakuja kufika pale, pengine umeshakata tamaa, ndio anasema kazana tu, atafika. Yeye hawahi wala hachelewi, lakini lazima atimize neno lako.
Maana yeye ni neno. Alishuka neno, tukauona utukufu wa Mungu. Kwa hiyo neno litachelewa tu, lakini kutimia lazima. Weka tiki kabisa. Ndivyo alivyo Yesu Kristo. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki dunia yote. Mungu ibariki Afrika. Mungu wabariki watu wote na kuwakamata fikra zao wakuelekee wewe, tukapate kusujudu mbele yako. Tumechoka kuwa utumwani mwa Misri, tunataka tuende Kanani, na Kanani iko katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho tunataka kutawaliwa na wewe Yesu Kristo. Amina.